Kama ilivyo ada, maafisa wa ardhi walipofika katika eneo la tukio waliwataka wahusika kuondoa vitu vyao ndani ya nyumba zao, lakini wananchi hao walitumia muda wao mwingi kudai kuwa hawakupewa taarifa ya zoezi hilo.
Mnasema mnatupa maisha bora, maisha bora gani haya? Maisha bora kuja kututoa, kutunyanyasa, kutuweka nje tulio na simba. Maisha gani mnatuletea haya jamani? Eh? Kwa nini mnivunjie nyumba bila kunipata taarifa? Eh? Hatuna hata kitu chochote. Kwa nini msituambie miaka hiyo yote? Tunakaa mnatuambia sana sana tuboreshe, tunazidi kuboresha, tunanunua vifusi. Kwa nini mnatufanyia hivyo nyinyi binadamu nyinyi?
Napata majonzi sana kwa sababu nipo hapa zaidi ya mwaka 10 eh? Kwa wakati tunajenga serikali ilikuwa wapi mpaka wasije kuvunja? Mpaka napata wajukuu hapa eh? Ghafla sawa, hata kama imetangaza serikali natupa muda bwana, sisi tumekuja, au serikali za mitaa na nini na nini jamani, au matangazo jamani, tunaomba kwa muda wa siku 3 mjiandae, sawa bwana, mtoe vyombo eh? Hatujapewa viwanja na serikali sisi, tofauti na wenzetu watu wa Jangwani, sawa bwana, wamepelekwa kwa mabupande, sisi hatujapewa hiyo.
Wakati wengine wakitoa maelezo hayo, wapo waliodai kuwa ni kweli taarifa zilitolewa kuwa kutakuwepo na bomoa bomoa, japo agizo hilo ni kama alikuwa na msisitizo mkubwa, na wapo waliosema hawana pa kwenda.
Kiukweli tulisikia jana walikuja huku, lakini walienda kule manispaa, lakini manispaa haikuwa na nafasi nzuri kutoa taarifa kwa wananchi kupata kulielewa hili swala. Kiukweli jana walikuja huku manispaa, kweli walionekana gari nyingi tu za serikalini, lakini sasa zoezi limekuwa kama vile limekuwa la kushtukiza kiukweli. Hamna mwananchi hata mmoja anaweza nikasema mwenye taarifa rasmi ya swala hili, na tunaambiwa zoezi linaendelea mpaka nyumba zote. Ina maana hata watu wa kule nao hawana taarifa, ina maana pia hili zoezi litawaathiri watu wengi. Kiukweli limetuathiri sana.
Ni mtu mzima na akili zangu na miaka 54, nimezaliwa mwaka 60 unavyoniona hapa. Lakini hatujapewa viwanja. Umeona? Tangu tuliambiwa tu kwamba mtapewa viwanja, lakini zoezi la viwanja hatujakabidhiwa sisi viwanja. Unaona? Sisi suna huko hatujapewa hata mtu huyu mmoja. Waliopewa ni suna ya kule. Umeona? Lakini nashangaa serikali tuambia sisi suna hii tumepewa suna. Tulilala CCM na mkuu wa mkoa alikuja akasemaje, mtawapeni viwanja. Tulishinda kutwa nzima siku hiyo. Lakini mkuu wa mkoa hakujatupa viwanja. Leo mkuu wa mkoa anatangaza kwamba eti mabonde yote nimewapa viwanja. Ni muongo, atuongopea wananchi wake bwana.
Hata hivyo, maelezo yote hayo hayakusaidia kitu, na badala yake wakaanza kutolewa katika maeneo husika ili kazi ianze.
Baba tuani, baba tuani, baba tutenda wapi sisi? Baba tuani, jamani, baba tuani.
Na hata watoto walijikuta wakiangua vilio.
Tutalala wapi?
Eti unalia nini? Eti unalia nini?
Tunataka tunalala wapi?
Nini? Mbona unalia?
Ona bomoa nyumba yetu.
Hali ikawa hivi. Wakizungumzia zoezi hilo, afisa mipango miji Dr. Charles Mkalawa kutoka wizarani na mwanasheria wa NEMC Bwana Manchare Chesuguta wamesema taratibu za kubomoa eneo hilo zimefuatwa na pale ni kosa mtu yoyote kuishi.
Toka mwaka 1979 ambapo sisi tuliandaa master plan eneo la bonde la Mto Msimbazi, eneo hili ambalo ubomoaji linafanyika lilitangazwa na kuonesha kwenye ramani ya master plan kwamba ni eneo hatarishi, hivyo kwamba ni kinyume cha sheria mtu wowote kufanya makazi au kufanya shughuli yoyote ndani ya eneo hili. Kwa hiyo wakazi wote ambao unawaona hapa, wote hawa ni wavamizi katika hili eneo, wamekaa pasipo halali, hawana vibali wala hati wala ruhusa ya kuishi hapa.
Tumekwisha kutoa tangazo ambalo lilitoa muda maalum kwamba serikali kwa pamoja itaendesha zoezi la kuondoa watu ambao wamevamia maeneo yote ya mito, maeneo yote ya bahari, maeneo yote ya kingo za maeneo oevu na maeneo yote ambayo ni chepe.
Mojawapo na eneo sugu katika mji wa Dar es Salaam ni hili bonde la Msimbazi. Hili bonde la Msimbazi ni bonde ambalo ni kubwa, limesambaa mpaka Gongo la Mboto, na ndio bahari inapumulia kwa pale maeneo ya Selander Bridge. Watu wote wanaoishi humu wanaishi humu kinyume na sheria na taratibu, na kama mnakumbuka mafuriko yaliyotokea, kuna watu wamekufa hapa.
Ni bomoa awamu ya pili katika ujenzi huu ambao umefanyika kinyume na taratibu katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, ambapo sasa zoezi hili lipo katika eneo hili la Mkwajuni jijini Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka Mkwajuni, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.